Bible in the book of Ecclesiastes, chapter 3,
Tutafungula maandiko yetu kitabu cha Ecclesiastes sura yake ya 3
from verse 1 to 11.
mstari wake wa kwanza mpaka 11.
And I will need Sister Constance to give us that lecture
Nitaomba dada Constance atupatie ile maandiko.
in Jesus' mighty name.
The word of God reads, "For everything there is a season, a time for every matter under heavens, a time to be born, a time to die, a time to plant, a time to pluck up what is planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up, a time to weep, a time to laugh, a time to mourn, a time to dance, a time to cast away stones and a time to gather stones together, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to seek, a time to lose, a time to keep, a time to cast away, a time to tear, a time to sow, a time to keep silence and a time to speak, a time to love, a time to hate, a time for war and a time for peace."
Amen. Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Mm.
It goes down to 9. What gain has the worker from his role, from his toil?
Huh? Yes.
I have seen the business that God has given to the children of men to be busy with. 11. He has made everything beautiful in time. Also, he has put eternity in man's heart, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Amen.
Amen. I want just two people to show me when you are going through trouble, how are you looking like?
Napenda tu watu wawili munionyeshe mahali
I need two people. Yes. Sister, thank you, Sister Martha.
mtakapoenda na kunaonekana haje. Asante dada Martha,
People, they don't see you, but you did very good. I love it.
ulifanya vizuri sana watu wakukuona.
Who can stand here and show people if you are in problem or you are going through some situation?
Unaweza kusimama hapa na useme kama una shida au changamoto inaonekana haje kwako.
How are you look like? Who can show me?
Nani atakayenionyesha
Just you can just show people that really you are in trouble.
kama uko ndani ya changamoto au shida?
And everyone can see it.
Na watu wataona.
It's very remarkable.
Inakuwa ya kustusha.
Anyone can see you and can read, say, no, this man or this woman, he has a problem.
Mtu wote anaweza kukuona na atasoma, atasema huyu mtu au huyu dada eko na shida.
Can somebody stand here and show me?
Nani anaweza kusimama hapa na kunionyesha?
Please, feel free.
Tafadhali ujisikie huru.
I know because Martha, she did it on the chair. She was supposed to do it here.
Najua dada Martha alifanya kwa kiti, lakini ni kupita kumbele.
You can see it. Mother, please, can you show them again one more time?
Please utuoneshe tafadhali, pita mbele.
Okay, I see you're very impressed. Did it. Just in front. Whatever you say, whatever you can do. It's a preaching. We start already preaching. That is my preaching.
Tumeshaanza kuhubiri.
Look them. Show like you have a big problem.
Waoneshe shida yako.
Amen. Okay, thank you. God bless you.
Mungu akubariki.
My topic this afternoon, understanding our season.
Kichwa ya neno ya leo ni kuelewa nyakati yako.
Understanding our season.
Kuelewa nyakati yako.
Is anyone go through some season?
Kuna mtu leo anayepita mnyakati, ndio.
Yes. Because God put this in my heart.
Kwa maana Mungu ametia hii ndani ya roho yangu.
You know, when last Sunday,
Wa Sunday mbili iliyopita
I follow Brother Elder Pascal.
nilifuata mafundisho ya ndugu Pascal.
After Pastor Roman, they mentioned something that gave me this topic.
Walisema kitu kimoja kile kilinisukuma kuya na hii kichwa ya neno.
That sometimes,
Nyakati moja au mara
or many times, we go through some season.
nyingi tunapitia na majira
Many times.
mara nyingi.
Sometimes that season is very difficult to explain it
Na mara nyingi ile majira inakuwa vigumu kwenda kuifafanua na kwenda kuionesha, lakini peke yako unakuwa mshuhuda.
or to express it. But yourself, you are witness. Amen.
Amen.
It was very concerning to me
Ilikuwa ya kioga kwangu
that's concerning the season that we go through in our life every day, every day, every month, every year and every year.
kama kwenda ile majira tunapitia maishani mwetu kila siku, ilikuwa kila siku, kila mwezi, kila mwaka na kila siku.
We always go Through some season.
Tunapitia majira.
I believe this message will be for someone tonight.
Ninaamini hii ujumbe itakuwa kwa mtu mmoja au si zingine kwangu mimi, hata kwako wewe.
Maybe it's for myself. Maybe it's for you. Only God knows to specify this day.
Mungu pekee yake anajua.
This message is for all of us.
Hii ujumbe inakuwa kwa sisi wetu wote wale watahitaji maishani mwetu.
We will need it in our life. Hallelujah.
Amen.
Because I know everybody knows about Ecclesiastes.
Kwa sababu kila mtu anajua kuhusu mafundisho ya Ecclesiastes.
I know people, they always say, oh, mimi najua, hata niko napitia hii mawakati, Mungu anajua.
Najua watu wanasemaka tu, I know. Even if I'm going through my own season, God knows it.
Hata niko napitia hii magonjwa, Mungu anajua.
Even if I'm going through this sickness, God knows.
Hata niko napitia hii kukosewa kazi, Mungu anajua.
Even if I'm going through this lack of job, God knows.
Hata mimi nakosewa pesa, Mungu anajua.
Even if I don't have money, only God knows.
Hata nimekosewa kitu chochote.
Even if I don't have anything,
Everyone mentioned God inside.
kila mtu anaenda kusema Mungu.
Amen. Lying?
Kwa nini?
Am I saying the truth?
Acha niseme ukweli.
Yeah.
Ndio.
Because our lives
Kwa maana maisha yetu
are filled with season.
imejaa na majira.
Our lives is filled with problems.
Maisha yetu imejazwa na majira.
Our life is filled with situation.
Maisha yetu imejaa na hali ya kuachana.
Our life is filled with different things in our life.
Maisha yetu imejazwa na vitu tofauti.
You can just in good health,
Hata afya nzuri,
but you don't have peace.
lakini hauna amani.
You can have money, no sleeping.
Unaweza kuwa na fedha hauna au ulale.
As my wife just testified today,
Kama vile mke wangu alileta ushuhuda leo.
that is a very powerful, it's like a small testimony, but as a family, it's a big testimony.
Kwetu sisi kama jamii inakuwa ni ushuhuda kubwa.
Because everyone in the family, he was wondering, what's wrong with this girl?
Kwa maana kila mtu mfamilia walikuwa wanashangaa. Wanasema huyu mtoto ni nini?
Because she was in a season.
Ni kwa maana alikuwa ndani ya majira yake.
She was going through a season.
Alipitia majira.
The season of crying.
Ile majira ya kukosa, ya kwenda kupoteza.
The season of miscarriage. But God says, the day will come that I'm going to restore you.
Lakini Mungu anasema siku itakuja nitaenda kukurudishia kufanya kipya.
Hallelujah.
Amen.
That's what I'm saying about season.
Ni ile mimi nasemea majira.
Everyone here will go through season.
Kila mtu hapa tunapitia majira.
All marriage
Ndoa yote
will go through season.
inapitia majira yake.
All families, they will go through season.
Kila jamii inapitia majira.
Even churches, they are going through season.
Hata makanisa inapita na majira.
Even myself, I'm preaching here.
Hata mimi niko nahubiri, niko napitia majira yangu.
I'm going through season that I cannot explain to you.
Siwezi nikakufafanulia kwako.
Sometimes it's very difficult, Papa Romain, to come to you to tell you all my situation.
Inakuwa vigumu kwangu kuja kwako na kukwambia kila hali yangu, lakini nitakuona, nitakukutana na wewe, nitaongea, utacheka, tunafanya yote, lakini ndani kuna majira iko napita.
But I can see you, I can meet you, we can talk, we can laugh, we can do everything. But inside, there's a season I'm going through. Only God knows.
Mungu tu ndiye anajua.
Hallelujah. Can somebody tell your neighbor, God knows your season.
Mtu ambie jirani yako, Mungu anajua majira yako.
God knows your season.
Mungu anajua majira yako.
Don't be discouraged.
Usivunje moyo, usikate tamaa.
Be strong.
Kuwa na nguvu.
Be courage.
Ukuwe na moyo ngumu.
It's a matter of time.
Inakuwa tu muda tu. Hallelujah.
You know, there's a duration of the season.
Unajua kuna urefu wa ile majira.
The duration of each season is determined by God Himself.
Urefu wa ile majira inakuwa inaonekana kwa Mungu peke yake. Yeye peke anakuwa
Doesn't depend on you
haikuangalia wewe
or on your husband or on your wife or on your pastor or on your neighbor, because the way my neighbor is looking to me looks the one who's witching me.
au mume wako au mke wako au pasta wako au jirani yako. Kwa maana jinsi jirani yangu kwa niangalia ni ule uko ananiloka.
Ah, no. The way my neighbor is looking to me, it looks like last night I didn't sleep.
Namna jirani yangu kwa niangalia ni juu sikulala usiku.
I have a nightmare. I see the way my neighbors look at me, look like, oh, she's the one who just maybe.
Nikiangalia jinsi jirani wangu ananiangalia hapa. Sasa ingine yeye ndiye aliyeni squeeze my neck.
No, it's not your neighbor.
Hapana. Hapana jirani yako.
No, it's not your husband.
Hapana. Ana bwana yako.
No, it's not your wife.
Hapana. Ana mke wako.
No, it's not your family.
Hapana. Ana jamii yako.
It's just the plan of God.
Inakuwa ni mpango ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Maybe the difficulty of each season is just determined by God.
Sasa ingine ugumu ya kila majira inakuwa ni uamuzi wa Mungu.
Sometimes there's other difficulties coming in your life.
Vitu vigumu vinakuja maisha yako, unaanza kufungua kitabu.
You start to open the page. This is my ancestor.
Huyu ni babu wangu, sasa ingine ni shangazi yangu, au ni mjomba yangu.
Maybe I see maybe it's my auntie. Maybe it's my uncle. Because my uncle, his face is not looking good.
Juu mjomba yangu haonekana kitu pia yako suspect.
My uncle looks like a whatever you want to describe your uncle.
Anaonekana kama vile gisi unapenda kumfafanua mjomba yako.
It doesn't matter of your uncle.
Haijalishi, haimwangalie mjomba.
The problem is we must understand our season.
Shida ni lazima tuelewe majira yetu.
Especially we
Kwa wengi sisi tunasema tuko wa Kristo.
say we are Christian. We are blessed.
Sisi tumebarikiwa.
We have everything.
Sisi tunakuwa na yote.
You know your expectation?
Unajua ile uko unatarajia.
There's a season coming after you.
Kuna kwa majira inakuja kwako.
It's coming to chase you.
Inakuwa kukukimbiza.
It's coming to visit you.
Inakuwa kukuta, inakuwa kukuona.
It doesn't matter that, oh, because you are sin.
Haijalishi juu
Sin. Because of your sin.
kwa ajili ya dhambi yako.
The other season is not because of sin.
Majira haina kwa ajili ya dhambi, ni kwa maana Mungu
It's just because God wants you to cross to go to other side.
anapenda uvuke ku ng'ambo ya pili.
The other side that you always see yourself to be a boss.
Ng'ambo ya pili ile unaona unajiona Mungu peke yako kuwa bosi.
It's not easy.
Haina rahisi.
That you want to become a boss?
Unapenda kuwa bosi, kuna kuwa majira na kuchunga.
There's a season waiting for you. Well, my sister, she said, there's a time
Dadangu, kuna kuwa muda
of crying.
ya kulia
And there's a time of laughing.
na kuna kuwa nyakati ya kucheka.
There's a time of lack of anything.
Kuna kuwa nyakati ya kukosa kitu.
You look, there's nothing.
Unaangalia kwa kuna kitu, unaenda huko hakuna kitu, unaenda kumgongo, mbele hakuna kitu.
You went to left, nothing. You went to right, nothing. Back, nothing. Front, nothing. You question yourself.
Unauliza, niko mfasi nzuri?
Am I right? There's something wrong with me?
Hakuna kitu kiendeke kwangu, hakuna kitu kinye kiendeke.
There's nothing wrong. It's a problem of God.
Ile inakuwa ni mambo ya Mungu.
Because you need discernment. You need to have discernment.
Unahitaji kuwa na discernement, upate kujua
You need to discern. Your discernment is a very good gift.
discernement yako au uchunguza kwako, uchunguzi wako inakuwa ni zawadi nzuri.
It's a very good gift. You know, as a human with flesh, we always jump because the flesh say.
Kama vile mwanadamu na ngozi tunakuwa tunaruka kwa
When the flesh says something,
ngozi, mwili ikisema kitu inakufanya unakasirika, inakufanya unakuwa na hasira.
make you upset, make you angry. But if you discern, you come back to you, you become yourself, and you start to ask God, where am I right now?
Lakini ukikuwa na ile kuchunguza, unajirudilia mwako, unakuwa unajikua tena wewe, unaanza kumuuliza Mungu, niko wapi sasa hivi?
And God is going to say this: you are in the season of great storm.
Na Mungu atakwambia hivi, uko ndani ya majira ya mavumbi, pepo kubwa,
Storm.
mvua, pepo na pepo.
You know how many storms coming in our life?
Unajua pepo inakuwa inakuja maishani mwetu.
We have a different season.
Tunakuwa na majira tofauti,
Pre-spring, whatever you know, winter, whatever.
tunakuwa na baridi ya mvua, inakuwa ni majira.
It's a season. It's the same life in the life of somebody.
Inakuwa hivyo hivyo ndani ya maisha ya mtu.
There's a time you go through spring.
Kunakuwa nyakati unapita mfura, unakuwa unapita baridi, wakati unapita ndani ya
There's a time you go through winter. There's a time you go through snow. There's time we are going through under sunny.
unakuwa mjua.
Don't worry.
Usikuwe na wasiwasi.
God knows why it localized you in Tucson.
Mungu anajua kwa nini alikutia hapa Tucson, kwa nini uko Arizona.
Why you are in Arizona. There's a reason why God bring you here.
Kuna sababu nini Mungu alikuleta hapa.
Oh, there's no amen, eh?
Hakuna amen.
Because there's too much sun, eh?
Kuna jua inakuwa kubwa,
Yeah, hallelujah. Because the sun is picking you.
jua inapiga sana.
No. You need to be patient with sun, okay?
Acha ukuwe na ile patience na jua,
Because God knows why He brought you here.
kwa maana Mungu anajua kwa nini alikuleta hapa.
Hallelujah.
I tried to move many times.
Mara nyingi nilikuwa nataka nihame.
If I want to move, God take all the money from me.
Nilikuwa nikitaka kuhama, Mungu anatosha pesa, anabeba pesa yangu yote.
Yeah, I'm not lying. When I was planning to move somewhere, all my goods that catch them.
Wakati nilikuwa napanga kuhama fasi, makuta yangu, mizigo yangu yote, mizigo yangu yote
Goods, my goods that were, yeah, they were restrained for nothing.
wakaifunga bila sababu.
I spent all the money.
Nilitumia pesa yote.
Now, I didn't understand. I become very frustrated.
Sikuelewa na nikakuwa na ile hasira, nikakasirika.
You know, sometimes, yeah, it's not because I'm a pastor. I'm a human somewhere.
Anajua niko pastor lakini niko mwanadamu.
I know my wife, she knows. I'm not talking, especially when all my stuff is gone. I'm not talking.
Kama vitu vyangu vyote vinaenda, mimi sisemaki.
Yeah, she's there. I'm not lying. I'm in the pulpit.
Anajua sina kusema uongo.
I'm be quiet. I can stay in the house for 1 month, no talking.
Nitaikaa munyumba bila kusema mwezi moya, lakini hautajua kama niko mule.
I'm in the house, but you never know that I'm there. Because I'm figuring out, what is this?
Niko nataka nione ni nini hii.
Now, I start to understand that God is talking to me.
Sasa nikaanza kuelewa Mungu eko anazungumza na mie.
He said, every time you mention about moving, I will restrain you.
Mara nyingi nikitaka kuhama
You'll be in seclusion.
nitakufunga tena. Utakuwa ndani ya utajifungilia, wanakufunga.
They will seclude me. And they say, stay here.
Atasema utabaki hapa, ukae kimya, yote ni yangu,
Be quiet. Everything's mine. Everything belonging to God, including myself.
yote ni yake Mungu, hata mimi peke yangu
Because I cannot push the season.
siwezi kufukuza ile nani, siwezi kupiga ile majira.
I cannot kick the season. Only God is going to determine.
Ni Mungu peke yake ataenda kuamua
The season of great storm.
majira ya pepo kubwa.
Remember the time Jesus, he was in the boat with his disciples.
Unakumbuka wakati Yesu alikuwa ndani ya barketi na wanafunzi, akasema twende kungambo ya pili.
He said, let's go to the other side. Oh my God, in the midst of the sea, the boat started to, the storm come.
Oh Mungu wangu, katikati ya ile yote ya ile maji barketi inaanza kuikachi.
Oh Jesus, the storm come.
Yesu, ile pepo kubwa ikakuja, barketi inaanza kwenda huku na huku, yote ikakuja,
Oh, the boat started to shaking. Oh, the vague come out. Oh, the torrent come. Now disciples start to cry.
na wanafunzi wanaanza kulia, oh Yesu, oh Yesu, ah,
Oh, Jesus. Hey, yeah, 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 yeah. Oh, whoa, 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 whoa.
oh, yeah.
Everybody started to make his noise.
Kila mtu anaweza kufanya kelele yake, lakini walisahau walikuwa na mkombozi.
But they forget they have Savior. Hallelujah. They have Savior in the same boat.
Walikuwa na mkombozi mbarketi.
It's the same with us.
Ni sisi na vile tuko pamoja.
My brother just said, I love when every time when Brother Safari and Brother Pascal, they lead.
Napendaka kila wakati kaka Safari wanakuwa wanaongoza au Pastor Pascal wanatia ile
You need to put attention. There's a something that, let me tell you, if I'm in the church,
acha nikwambie, kama niko kanisani,
all my mind, my attention, until the service is finished.
akili mawazo yangu yote, ile mafikiri yangu mpaka nani ibada inaisha.
Especially if they start to worship.
Tukianza kuabudu, ukiniangalia
If you look at me, I don't move much.
mimi siwaki natembea tembea, niko nasikia ile Mungu anapenda kusema.
I need to hear what God is going to say. Oh, God is not going to say, he's going to say something or not.
Ile Mungu asitasema kitu, atasema kitu.
Because I'm not here for nothing.
Siko hapa kwa bure.
Because I'm here, I come to fetch.
Niko hapa, nilikuja kwenda kutafuta.
I come to fetch.
Oh, nilikia kushota.
Kushota. Ah!
Amen.
Kushota.
Nilikia kushota.
Tulikuwa kushota baraka.
Amen. Nilikia kushota baraka.
In every stage of service, when the moderator is leading, you need to put attention.
Kwa kila hatua ya ibada, wakati kiongozi anaongoza, utie makini.
Maybe it's where there's your word or your blessing.
Saa zingine ile neno inakuwa ni baraka yako.
When the choir starts to sing, you need to put your attention.
Wakati waimbaji wanaimba, tia makini yako.
When everything is going on, your attention.
Wakati kila kitu kiko napita, makini yako.
Hallelujah. The season of great storm.
Inakuwa ni majira ya pepo kubwa, ya pepo kubwa.
You know, this storm took place as the cold. You know, when there's a cold time,
Unajua wakati kunakuwa baridi, kila mtu yuko anatembea, yuko anatetemeka, wanahitaji koti, wanahitaji blanketi.
everybody said, walk like, I need jacket, I need blanket. And the way look people, you see everybody, they are cold.
Unakisa unaangalia watu, unaangalia wote wako na baridi.
But when it's coming warm, everybody, they'll move.
Lakini vukuto ikikuja, kila mtu anajifungua, wanatoa, wanaanza kutembea.
And they start to check themselves. It's good weather.
Inakuwa majira mazuri.
It's the same with your life.
Ni vile vile na maisha yako.
Today you can cry. You can be quiet because there's a great storm coming in your life.
Leo unaweza kulia, kunakuwa kimya, kwa maana kuna pepo kubwa inakuja maishani mwako.
Nobody can look to you.
Hakuna yule atakuangalia, hakuna kukusaidia.
Nobody can help you. Let me tell you, especially when you expect people to help you, you will see that time nobody's going to show up.
Acha nikwambie, pale unachunga watu wakusaidie, utaona hakuna mwenye atakuja.
Nobody's going to show up.
Hakuna mtu atakuya.
Let me tell you, even the man you always trust,
Acha nikwambie, hata mtu ule unaotumainia,
the day you go through something, is going to abandon you.
siku utapita mkitu, atakuacha. Hey.
It's going to abandon you.
Atakuacha.
You know, so I always say as a pastor, you say, oh, believers, I'll be there.
Mimi nakuwa nasema kama pastor, oh, uaminifu, nitakuwa pale.
Call Pastor 3 a.m.
Umuite pastor asubuhi.
He say, Pastor, I'm in Phoenix.
Oh, pastor, niko Phoenix.
I have a flat tire.
Pine yangu inaisha pepo.
Let Pastor drive from Tucson to Phoenix 3 a.m.
Pastor wako atatembeza asubuhi 3h.
Am I right?
Akuya kubebe.
Brother Chuck, you call me 3 a.m.
Kaka Chuck, unaniita 3h.
You have flat tire?
Pine yako inatoboka.
Say, Pastor John.
Pastor John, nimelala.
Just kidding. Hallelujah. Amen.
Hey.
Hallelujah. The season, he always pain.
Majira
You always come with pain. Sorry.
inakuja na maumivu.
Sometimes there's other season.
Majira ingine inakuwa maishani mwako kaka, bila wewe kungojea, bila wewe kungojea au kutarajia au kutarajia hayo au kuitarajia majira.
It came in your life, brother, unexpected. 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 Storm. There's no advance warning.
Hakuna hata ujumbe ulipata, hakuna kitu kiliwekwa fasi juu ya kukwambia, hakuna tangazo, hakuna hata tangazo moja, hakuna tangalisho, hakuna kitu, inakuja tu.
There's no alert system in place. There's no announcement made. No announcement. No warning. No nothing, brother. It just show up. Unexpected.
Kutarajia.
Oh my God.
Oh Mungu wangu, oh,
Oh no. Oh, in this situation, who's going to help me?
nitafanya nini na yali? Nani atanisaidia?
Who's going to show up?
Nani atakuya kunisaidia?
Is Sister Onala?
Dada Ornella hatakuya.
No, she's not going to show up. Oh, Brother Pascal, no one.
Kaka Pascal hapana, hakuna.
You know, also, because it's the plan of God, God is going to remove all the people you know them.
Unajua tena ni juu ni mpango wa Mungu. Mungu atatosha bale bote batu unajua, anabatia pembeni.
He's going to push them away. And he wants to see your faith.
Anapenda aone imani yako.
Other season is just the matter of faith.
Majira mengine ni juu ya imani yako.
God wants to test you to see real if you are a child of God.
Mungu anapenda kupima aone kwa kweli kama uko mtoto wake, kama kweli uko napitia mwile moto ya Mungu, ile oro ikue oro nzuri lazima.
If real you are going through the furnace of God. You know, for the God to become a pure God, he needs to go through. It's not easy.
Amen.
Sometimes, you know, when you see other people, they are going through some season.
Ukiona watu wanapitia majira nyingine,
If you see your brother or your sister is complaining, is murmuring, is trying to explain, just he want to convince you.
ukiona kaka yako dada yako wanaenda wanalialia, wanaenda wanalialia, anapenda umwelewe,
But you see people, they are not going to understand it.
lakini watu hawataelewa.
You try to explain.
Unapima kumfafanulia,
This is the situation.
hii ni hali yangu, sikujua kama atakuya, mi sikupata tangalisho au angalisho moya, hakuna mtu aliyenitangazia, inakuja tu.
I didn't know that it's going to show up. I didn't get warning, even alert, even nobody announced it to me. It just show up. You know the solution?
Unajua ile ni jibu suluhisho.
You know the solution?
Unajua suluhisho ni nini?
It's depend to you,
Inakuwa ni kwako wewe, hali yako, fasi yako na Mungu wako.
your position with your God. You know, because it's determined by God.
Kwa maana ni uamuzi wa Mungu, na Mungu daima anakuwa mtu wa kuleta.
And God always is a provider. You know, when you go through that, you know, sometimes the flesh can take you, you can fly somewhere.
Ukipitia mwili, mwili inaweza kubeba, unaenda fasi, lakini roho yako ikikuleta fasi,
But when your spirit starts to bring you somewhere, follow the guidance of spirit.
fuata ile uongozaji wa roho, na roho
And the spirit is going to take you to the gift of discernment.
atakupeleka mwile zawadi ya uchunguzi, na mwile muuchunguzi
And the gift of discernment is going to take you to wisdom.
itakupeleka
And the wisdom is going to take you to calm down.
hekima, na ile hekima itakushusha.
Hallelujah.
Amen.
Unexpected storm.
Maanake pepo,
Now, there's another storm.
na kuna kwa nyingine majira pepo au zoruba
Unexplainable.
ile
Hawezi fafanusha.
hawezi kufafanusha.
Unexpected, my sister.
Inakuwa Inakuja tu.
It's come. You know, you can cry.
Unaweza kulia.
We are human beings. Yeah, we have flesh, blood, and we can cry.
Tuko na nyama na tunaweza kulia.
This situation, you get even headache.
Unapata hata kichwa kinakuuma.
Yeah, it's normal. I'm not saying it's bad. It's normal.
Sisemi ni mbaya, niko vile.
But it is going to take time for you to come back to yourself as a Christian, as a child of God, as I'm not alone.
Itakamata muda kwako urudie, ujirudilie mo kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, kama sina peke yangu, niko na Mungu ndani yangu.
I've God in me. God in me is what?
Mungu ndani yangu ni nini?
No, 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 no. God in me
Mungu ndani yangu.
is hope of what? Of glory.
Amen.
Hey, hey, you need to come back.
Amen.
You need to come back.
Inakuwa utukufu.
Hallelujah.
Amen.
And Paul says, it's not me who live.
Paulo anasema ana mimi nayeishi, ni Yesu anaishi ndani yangu.
It's Jesus who lives in me. As Jesus lives in you, you need to remind Jesus, I'm going through this season.
Yesu anaishi ndani yako. Unastahili kumkumbusha, niko napitia majira, nitafanya nini?
What can I do? Because we still have a hope.
Tukingaliki na tumaini yetu,
We have someone we can ask.
tuko na mmoja wa kuuliza.
Especially when you go through the other situation you cannot explain to other people.
Kwa wengi, ukipitia mwile hali hawezi kupeleka kwa watu wote.
Because people, they will never understand it.
Watu hawezi kuelewa.
Because it's unexplainable.
Kwa maana ana kitu cha kufasiri.
There's other situation coming in your life. You see it, you are not, you didn't even expect it's going to come.
Utaona mahali vitu vingine vitakuwa maisha yako, au kutarajia hata jinsi itakuja.
And it's very difficult even to explain to it. Now you found yourself in what, comment on appelle le rond-point? Roundabout.
Oh,
Anglais, maruga benye no ni ya.
unajikuta mu roundabout.
Roundabout. You found yourself in a roundabout.
Unajikuta uko nazunguka.
Let me come down first. This is a, oh, you start to go.
Unaanza kuzunguka zunguka.
Est-ce que Brother Pascal ataonekana hapa?
No, but is Brother Pascal going to show up?
Njoo nje anapitiaka hii.
Why? Because this is the road he takes.
Ashonekana tabongo yako. Asionekana hata motoka yake haitapitia pale.
He will not come today.
Hallelujah. Yeah. As Brother Chuck is in his office.
Is Brother Chuck in his office?
Oh, maybe he's always show up 9 o'clock.
Eko mu office yake Brother Chuck?
But that day, Brother Chuck is upset. He's not going to come.
Lakini ile siku Brother Chuck asitakuja.
You're fine. And you say, Brother Chuck is not in his office even.
Kaka Chuck asina mu office yake.
I said, oh my God.
Oh Mungu wangu.
Because every 9 and 10, he always show up.
Kila sana lakini leo asina mu office.
But today, he's out of office. You see, Brother Pascal is not there.
Unaona ndugu Pascal asina.
Brother Chuck is not there.
Kaka Chuck asinako.
Now, what can I do?
Nitafanya nini sasa?
Tell me the truth.
Uniambie ukweli.
What are you going to do?
Utafanya nini?
Hey. Hey, what the number of Numero ya, you know the number of Mama Rome?
Do you know? Unajua namba ya Mama Rome?
You know the number of brother. Oh, you forget even people. You know them, but you go through the phone, you cannot even find them.
Unaweza kusahau hata watu, hauna pale. Hautapata hata namba ya mtu.
Because of what?
Kwa nini?
Because your season is determined by God Himself.
Kwa maana majira yako inamuziwa na Mungu peke yake.
God doesn't want you, somebody to help you, brother.
Mungu hapendi wewe ukusaidie wewe.
God doesn't want other people to help you.
Mungu hapendi watu wakusaidie, anapenda peke yake akuye kusaidia.
He wants Himself to come and help you. Yeah. How are you going to testify?
Utaenda kushuhudia aje?
How are you going to testify?
Utashuhudia namna gani?
As Mama, she came to testify.
Gisi mama alikuwa kutushuhudia.
As my brother came to testify.
Vile kaka alishuhudia.
Only God knows time that you are going to testify.
Mungu tu anajua nyakati ile utaleta ushuhuda wako.
Yes.
Amen.
You know, people, hallelujah.
Unajua watu.
Amen.
Amen.
You know, when you go through some struggle,
Ukipitia mshida
nobody
hakuna hata mmoja
is going to understand you.
atakuelewa.
Other people, they will start to name you.
Watu wengine
To name you.
wanaweza
Ah, njo vile anekalaka huyu.
they'll start to they'll point fingers.
Tunamjua huyu. Ah, njo vile.
This is how she is.
Ye kama anakosa tu bukari.
If she doesn't have fufu, if she doesn't eat,
Kama shikure fufu. Ataanza tu kuzunguluka munyumba.
she'll just go around the house and she starts hitting pots.
Anza kupika-pika mabiungu, tunamjua. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
The great storm.
Zoruba kubwa.
Hallelujah.
Amen.
It always brings trouble in our life.
Inaleta fujo maishani mwetu.
Sometimes unexplainable.
Au bila hatuwezi kuifafanua.
Hallelujah. Before I finish, I'm going to name another one or two quick and we finish.
Kabla kuisha, nitaenda kuleta mapointi mbili.
And the season,
Na majira,
when the season is start to finish,
wakati majira yanafika mwisho,
after the season of storm, it always come the sunshine.
kisha ile zoruba kunakuja jua inaangaza.
You know, sometimes you see like a big screen, it just opened, boom.
Mara nyingine utaona kitu maana yake sasa vile
Sa television inafunguka.
ina nuru tu, nuru inaonekana.
Inaonekana sunshine.
Yes.
Hey, you start to ask yourself, that's me?
Unaanza kujiuliza, ni mie ule nilipitia mule, nilipitia mubile, lakini uniangalie leo.
I was going through this. I was going through this. Hey, but look at me now. Oh, God is good.
Mungu ni mzuri.
Oh, God is wonderful.
Mungu ni mzuri.
Oh, I'm sunshine.
Niko na ngaa, niko na ngaza mbele yako, kwa maana Mungu eko ndani, anashughulikia yote.
It just shine in front of you because God is in control. Hallelujah.
Amen.
And there's another season.
Kuna kwa ingine majira, najua muda inakimbia, nitamaliza.
I know the time is running, but I'm going to finish. The season of great struggle.
Majira ya changamoto kubwa.
I know this struggle
Hii changamoto
is, I saw the great man
niliona watu wakubwa, mtu mkubwa na wanamke wa Mungu
and the great woman of God have always endured a season of great struggle.
walipitia ndani ya majira ya changamoto
Amen.
au mapambano.
I'm talking about great men and the great women of God.
Ninazungumzia wale wakubwa, ni wamama wakubwa wa Mungu,
They always endure the great season of struggle.
daima wanapitia mapambano kubwa.
Amen. And I have only three struggles that you can see them.
Na mimi niko na shida tatu ile unaweza kuiona.
There's the number one is a physical struggle.
Ya kwanza inakuwa ya kimwili, mapambano ya kimwili.
Physical struggle. You know physical struggle?
Unajua mapambano ya kimwili?
Disease.
Magonjwa.
Huh?
Yes.
Especially disease.
Magonjwa.
Look at people when they're going through disease.
Uone watu wakati wanapitia magonjwa tofauti.
Please, you'll be regret.
Tafadhali.
Oh, thank you, Papa. You are a good father. You know, thank you so much. Amen.
Amen.
Ah. You see the great people of God. I have one pastor, he went through the situation, the time of COVID.
Utaona watu wakubwa ndani ya Mungu wakati ya COVID.
I have almost 5 pastors.
Ninakuwa na wapasta watano niliona na macho yangu walipita, walikufa, walifariki.
I saw with my own eyes, they passed away. Because the church, nobody's in the church.
Kwa maana hakuna mtu kanisani.
He got COVID.
Akapata COVID, akakuja kanisani, hakuna mtu kanisani, akaanguka.
He come to church. Nobody in the church. He fainted. Oh, wife come, what's your problem?
Mke wake anakuja, shida yako nini?
Say, there's no people in the church, please.
Hakuna watu kanisani.
What can I do? I love church.
Nitafanya nini?
I love preaching.
Napendaka kanisa, napenda kuabudu, kuhubiri, lakini hakuna mtu kanisani.
I love taking care of people. But there's no people in the church. They took him in the hospital.
Wakamkamata hospitalini, akafariki,
He passed away. Yeah. He passed away.
akakufa.
You know, other people, you know, God put something very, you know, they touched their heart.
Mungu, watu wengine Mungu ametia kitu ndani ya roho yao, anaanguka tu, anapata ugonjwa.
They feel sick because of people. Sometimes these people, they failed us.
Watu wanakuwa wanatu
Paka watu wanatuangushaka tena.
people just they fail us, yes.
Banatuachaka tena.
They leave us. They turn their backs on us.
Banatugeukiaka tena. Mais pasa anakufa juu yao.
But a pastor would die because of the sheep.
Amen.
Amen.
Sometimes it's disease.
Magonjwa
Sometimes you're going through some surgery.
huko napitia ndani ya maoperation,
Unexplaining health problem.
ile hawezi kuieleza.
Amen. Many weakness in the life.
Inakuwa udhaifu wa maisha.
Sometimes emotional struggle.
Hata ile ya hisia.
Doubt, fear, question why.
Unakuwa na ile
Mungu juu ya nini?
unasema why me God?
Mungu juu ya nini mie? God juu ya nini mie?
Why me?
Juu ya nini mpaka mie mambo hii?
It's always me.
Oh, Mungu mpaka mie.
It's only me.
Why just me this problem?
Ni mimi tu nakuwa mwile shida.
Every year just me.
Kila mwaka ni mie.
Unajua na kujua mwezi mambo inakuyaka.
You know the month and the year, the time.
Unajua na mwezi, unajua na juma, unajua na wakati, unajua na mambo inafikaka, unajua na pale na kukutiaka papa.
You even know the month. You know even the week. Yeah, even the time. You know where trouble finds you.
Tuvifunge tu, siku tutaisha kesho, siku yake.
We'll finish another day.
Papa, kwa beba fashi yako. Tutaendeleza siku ingine. Mungu ambariki sana.
We'll continue another day. May God bless you.
Kulichunda cha mashiwi yenu chilefuma kuchipuna.